Tuangalie basi vitu ambavyo vinaweza vikakupa ushindi zaidi katika kufanya application yako ya nafasi za ufadhili pamoja na kielimu ughaibuni. Na kitu cha kwanza, anza mapema. Muda ni rafiki. Kitu cha pili ambacho ningeweza kukushauri ni kutengeneza kalenda yako ambayo itakuwa inatumika katika kufanya application. Mbinu nyingine ya ushindi ni kuoanisha ujuzi wako pamoja na matakwa ya program ambayo unataka kwenda kuifanya. Hakikisha unatumia tools ambazo zipo at your disposal vizuri ili uweze kuboresha vile vitu unavyofanya. Kwa kama kunataka kutumia AI, tumia AI kuboresha vitu unavyoviandaa, lakini pia hakikisha hauna makosa katika application zako. Yaani usio na makosa ambayo yako very obvious. Una spelling mistakes, una grammatical errors, barua haieleweki, imeanza mwanzo, inarudi nyuma, inaenda. Yaani barua mpangilio wake haueleweki. Hakikisha unaweka kila kitu sawa, tumia AI ikuwekee kila kitu vizuri. Mbinu nyingine ya ushindi ambayo nadhani hata mimi nilikuwa naitumia ni kutafuta alumni ambao wametoka kwenye hivyo vyuo. Inawezekana ni watu ambao wewe unawafahamu au ni watu ambao unaweza ukawaona pia kwenye mitandao ya kijamii professional, kwa mfano sehemu kama LinkedIn. Pengine kitu muhimu kabisa cha mwisho ambacho naweza nikasema ni kuwa jiandae kisaikolojia. Uwe ni mtu ambaye unakuwa una uwezo wa kuhimili matokeo, either yawe ni matokeo mazuri au matokeo mabaya. Kama umepata nafasi ni vyema, hongera, lakini kama umekosa nafasi usikate tamaa. Swala moja kubwa, ukinyimwa nafasi sio wewe umefeli. Ukinyimwa nafasi ni kuonyesha kuwa inawezekana wakati ni bado, lakini jaribu tena mara nyingine. Sasa utakaponyimwa nafasi mara moja ukavunjika moyo ukaacha kabisa, pale ndo safari yako itakuwa imeishia.